Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tanzania na Mheshimiwa Ngombale Mwiru alikuwa na mada katika kitabu hicho ambacho tulikuwa tukitumia wakati unafanya shahada ya kwanza unatumia maandishi ya Kingunge Ngombale Mwiru katika masuala ya ukombozi wa bara la Afrika, katika masuala ya ujenzi wa ujamaa, yeye alikuwa mstari wa mbele. Ni kiongozi ambaye tulimpoteza kama taifa, ni mtu ambaye katika swala la siasa alikuwa na uzalendo wa hali ya juu. Kwa hiyo huu ni msiba wetu sote, na mtu ambaye tuweze kumkumbuka kwa maandishi yake na kwa matendo yake, na Watanzania wote tuige uzalendo wake. Asante Profesa. Chama cha CUF Morogoro, katika Morogoro mjini, lakini mzee Ngombale Mwiru alienda akaeleza pale mzee Mlapakolo wakati wa kugombea uhuru alikuwa mweka hazina wa chama cha TANU katika Eastern Province. Kwa hiyo akawa anaeleza historia ya yule mzee, hakujali kwamba mwanaye yuko hivi sasa ni kiongozi wa chama cha CUF. Akiwa ameshakuwa ameshikamana, ukibadilisha mambo ya chama si tatizo. Alikuwa na uwezo wa kuweza kuendelea mahusiano mazuri. Na hata sisi katika mitafaruku yetu ya vyama hasa upande wa Zanzibar, katika masuala ya kutafuta mwafaka, mzee Kingunge Ngombale Mwiru ile kamati upande wa CCM katika majadiliano tulikuwa tukiyafanya. Kwa hiyo aliweka sana swala la uzalendo mbele. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tuweze kujifunza, hasa vijana tuweze kujifunza kwamba pamoja na tofauti za kiitikadi tuweke Tanzania mbele, vyama baadaye, uzalendo mbele, vyama baadaye. Asante sana. Asante, shukrani sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.